Siku zilizopita hapo nyuma Dulla Makabila aliachia ngoma yake moja inayoitwa Kidonda akiwa amemshirikisha Jay Melody mle ndani. Of course ni ngoma ambayo ilipokelewa kwa ukubwa zaidi, lakini kipindi anaiachia aliingia na kiki moja ambayo aliitumia akaandika waraka mrefu sana kuhusiana na mwanadada Zailisa ambaye walikuwa kwenye mahusiano kipindi cha nyuma. Sasa masaa machache yaliyopita Zailisa naye ameandika waraka wake, ameandika majibu yake kwa Dulla Makabila, na imekuwa ni baada ya ukimya wa muda mrefu, baada ya kuandika vile Dulla Makabila na kuongea mengi kwenye interviews, lakini yeye hakuwa amereact chochote kile, na akawa ameandika kwamba Dulla Makabila, nafikiri nimekaa kimya for a while kwako licha ya yote ulionitendea. Leo naomba niongee na wewe for a good. Akasema kwamba nafikiri sasa ifike mwisho wa wewe kufanya unayonifanyia kwangu, enough. Akaandika kama kuniimba, nafikiri umeshajaza album kunihusu. Naamini wewe ni msanii mzuri na una kipaji, sio lazima utumie kiki, na hata ukiona ni sawa kufanya hivyo kiki, tafadhali usizitumie kunihusu mimi tena. Na akaandika pale chini nimechoka kwa herufi kubwa, na akasema kwamba naomba uniache na amani yangu, NB mimi ni mke wa mtu. Akaandika kwa herufi kubwa kabisa kwamba yeye ni mke wa mtu. Akaendelea, so please uwe na heshima na ndoa yangu. Akaandika pale chini warning na alama za hatari, akisema kwamba sitaki kukusikia tena unaniongelea kwenye interview zako, sitaki kuona unaniposti tena kwenye page zako za mitandao ya kijamii, na akamalizia kwa kusema asante. Huo umekuwa ni waraka wa kwake Zailisa akimwambia Dulla Makabila. Bwana, hii imekuwa ni kitu surprise kidogo, maana hata watu wengi hawakutegemea pale kipindi Dulla Makabila anapandisha ile post yake kuhusu mwanadada Zailisa, na watu wengi wakawa surprised sana. Kwa nini ni muda mrefu wameachana, lakini bado yeye kama yupo na yeye anamuandama. Na Zailisa of course ametumia hekima kubwa sana kuandika ujumbe huu, haja react vibaya na wala hajaenda kwenye mitandao ya kijamii kuongea kwenye ma interviews kwenye vyombo vya habari, no. Ameandika kwa maneno ambayo ni ya kistaarabu, ukiangalia ni maneno ambayo yameandikwa kwa heshima kubwa sana. Bwana, unahisi ni kwa nini Dulla Makabila bado anakuwa anang'ang'ana na vitu vya zamani? Yaani ameshaachana na mwanadada lakini bado anang'ang'ana naye. Unahisi kuna nini ambacho Dulla Makabila anakiona kwa mwanadada Zailisa? Hebu tuambie hapo hivi kwenye comment. Hapa ilikuwa ni Entertainment Corner kutoka hapa hapa CWB Cawabe Media. Mimi naitwa Brother Mento.